Andaa kuingia katika kipindi cha huduma kuu. Naam, kuna kwaya ambayo imetutembelea katika makambi ya Tucasa Duce 2023.
Amen.
Naam, unahisi ni kwaya ya wapi?
Kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata za kwaya ambayo imeweza kutufikia, na ni kwaya ya kutoka ya TUCASA Kampala. Popote pale mlipo mnaweza mkapunga mkono tafadhali.
Mungu awabariki.
Amina. Basi hiyo ni kwaya ambayo imeweza kutufikia, kwa hiyo tutakuwa nayo katika vipindi vyetu vya siku ya leo. Basi na kwa wakati huu tunapohitaji kuingia katika huduma kuu, niwakaribishe praising team kwa ajili ya kutuongoza kwa ajili ya nyimbo za kuwakaribisha wahudumu. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwa nanyi.
Amina.
Basi tufungue vitabu vyetu vya nyimbo, tutakuwa tukiimba wimbo namba 40. Njoo Roho. Tuimbe.
Njoo Roho Mtukufu, oshe moyo wangu, utakaseni ayangu, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakaseni ayangu, njoo unijaze sasa. Ujalize moyo wangu ijapo sikuoni, nami ninakuhitaji, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakaseni ayangu, njoo unijaze sasa. Nimejaa udhaifu na inamia kwako, Roho Mtukufu, sasa nitilie na nguvu.
Sasa.
Wimbo namba 40. Roho tuimbe.
Roho Mtakatifu, Kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Tusimame wote na wimbo namba 12. Sifu Mungu, tuimbe.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wa juu pia, sifuni Baba, Mwana na Roho.
Basi naomba tuinamishe nyuso zetu kwa ajili ya kuomba. Baba Mtakatifu Yehova Mungu wetu, tunakuomba sasa, tawala mkutano huu, mkutano wako mtakatifu, kupitia Roho wako Mtakatifu na malaika zako watakatifu, kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusikilize fungu letu kuu la mkutano kwa ibada hii ya leo ambayo inatoka katika Isaya 6 na mstari wa 8. Isaya 6 mstari wa 8 ninasoma. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana abariki neno lake.
Amen. Basi niwaalike nyote tuweze kusimama tunapoelekea kuimba wimbo wetu wa makambi. Tufungue vitabu vyetu vya nyimbo, ni wimbo namba 107. Vitabu vidogo, vitabu vikubwa ni wimbo namba 210.
Sauti ni yake Bwana, kwenda ni tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunarudisha sifa na utukufu kwako, maana wewe pekee ndio unastahili. Tunaliinua jina lako katika masaa haya kwa wema wako na fadhili zako ulizotutendea, hata tena ukatuwezesha kufika katika ibada hii ya leo. Tunalitukuza jina lako. Tunakusihi Bwana ukawe pamoja nasi. Roho Mtakatifu akatamalaki katika nyumba hii ya ibada, mioyo yetu ikahuishwe pamoja nawe, na maneno utakayopata, hubiri utakayopata kupitia mtumishi wako Bwana, tunakusihi kweli kaguse mioyo yetu, ili tunapoondoka hapa tukubali na tuseme kuwa hakika Bwana tumekuona katika kutano hili. Tusaidie, tubariki, tutakase, maana tunaomba katika jina lako Yesu. Amina.
Ninawakaribisha kwa somo la sadaka. Somo la sadaka linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 4. Utaelewa vizuri tukisoma fungu la kwanza na la pili na la tatu na la 4. Biblia inasema, palikuwa na mtu Kaisaria. Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake nani? Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mtu huyu alikuwa mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Fungu la 3, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimujia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kornelio hakuwa Myahudi na hivyo hakuwa muumini wa dini ya Mungu wa kweli. Alikuwa ni Mrumi. Lakini katika uelewa wake mdogo wa mambo ya kiroho na Mungu, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu kwa bidii. Alikuwa anafanya mambo mawili tu. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu kwa bidii. Hayo mambo mawili yalimtoa Mungu kando ya kiti cha enzi, akatuma malaika kwenda kwa Kornelio. Mungu akaagiza malaika, kamwambia malaika, nenda kwa Kornelio, nenda umwambie sadaka zako, sio maombi yako. Kornelio alikuwa anafanya vitu vingapi? Viwili. Alikuwa anawapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu kwa bidii. Lakini malaika anapotumwa kwa Kornelio, Anaambiwa nenda kamwambie Kornelio, maombi yako yamefika mbele za Mungu, si ndio? Kuna watu wana njaa hapa, yani hawafuatilii kilichoandikwa. Malaika wanamwambia Kornelio, maombi yako. Hata wanaosema hawana hakika. Fungu limeandikwaje? Fungu la 4. Akatazama sana akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia, maombi yako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za nani? Sala zako na sadaka zako zimefika juu mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Kumbe sadaka zinaweka alama, zinaweka ukumbusho mbele za Mungu. Kumbe maombi na sadaka vikiungana vinatengeneza memorial, ukumbusho mbele za Mungu. Kiingereza Biblia inasema your prayers and your alms are come up from a memorial before God. Sadaka zako na maombi yako yamekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ukitaka kuwa na maombi yenye ukumbusho, unganisha maombi yako na sadaka. Wengi hatujibiwi maombi kwa sababu tunampelekea Mungu maombi makavu. Mtu mmoja akatufundisha mahala fulani, ukitaka kufanya ushirika vizuri na Mungu, kila ombi lako kubwa liambatane na sadaka. Unaombea uchumba, unatoa na sadaka kwa ajili ya uchumba. Unaombea mtoto wako afaulu mtihani, unamtolea na sadaka. Unaombea kupata kazi, ombi lako lile unapofunga unaliambatanisha na sadaka. Watu wote wa kale waliofanya maombi, maombi yaliambatana na sadaka. Hakuna maombi katika zama za wazee watu wa imani, wakina Isaka na Ibrahimu na akina nani, waliokwenda kufanya maombi bila kutoa sadaka. Ndio maana hata Mungu anasema unapokwenda mbele za Bwana, jitahidi usiende mbele zake mikono namna gani? Mitupu, kwa sababu maombi lazima yashikamanishwe na sadaka. Hapo ndipo yanatengeneza ukumbusho mbele za Mungu. Nataka niwatie moyo washiriki wa Duce. Goli letu hapa la sadaka ya shukrani milioni 1. Milioni 1 ni kitu gani mbele za Mungu? Hebu Mungu atusaidie, kila mmoja atambue kwamba maombi yakiambatana na sadaka yanaweka ukumbusho mbele za Mungu. Sadaka yako ikiunganishwa na maombi inapata nguvu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Mungu atusaidie sana. Tusimame tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye huruma nyingi, umetuita kuomba, lakini umetuita kutoa sadaka. Wakati huu tunapokwenda kutoa sadaka, Mfalme, ukasikie pia na maombi yetu, ukatujibu kwa jina la Yesu. Amina.
Wimbo namba 122 tunapokuwa tunaenda kwenye ibada ya matoleo.
Yote na tuimbe. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, Namtolea Yesu na inamia pake, nimeachana anasa kwako Yesu nipoke. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu.
Yote kwa Yesu,
Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nifunze niwe wako, nipe roho yako Bwana, nilinde daima.
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Tuombe kwa ajili ya matoleo. Tunasema asante Yesu rafiki yetu, katika hii ibada ya matoleo tumekutolea zaka na sadaka zetu, basi kazipokee sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amina.
Makambi Duce 2023. Basi hii nikiitaja kwa mara ya pili tusimame. Makambi Duce 2023. Amina. Karibuni katika ibada ya leo. Basi wakati huu ni wakati wa utambulisho, hasa kwa wageni waliotufikia siku ya leo na kwa wachungaji wetu, ili wageni waliotufikia basi waweze kuwafahamu. Haleluya. Tunayo furaha ya pekee kuwa na wanatukasa wenzetu kutoka Kampala International University, ambapo ni kwaya kutoka chuo hicho imetufikia na tutahudumu nao na kuabudu nao siku ya leo. Hivyo popote mlipo watu wa Mungu, mnaweza mkasimama. Natambua uwepo wenu. Haleluya. Yes, simameni, simameni hamja. Haleluya. Tuwapungie mkono. Karibuni sana. Pia tunao viongozi wetu wa TUCASA kwa ngazi ya jimbo na ngazi ya kanda. Tunaye katibu wetu wa kanda Samson Busia. Popote ulipo mtu wa Mungu unaweza ukasimama, tunatambua uwepo wako. Mnasemaje kwake? Amina sana. Pia tunaye mwenyekiti wetu wa kanda ya Kodazo ambaye yeye ni makamu mwenyekiti. Yeye anaitwa Pasco Boaz. Popote ulipo mtu wa Mungu unaweza ukasimama, tunatambua uwepo wako. Haleluya. Yes, karibu sana. Pia tunaye mwenyekiti wa jimbo TUCASA Seki. Yeye anaitwa Kazilo Kazilo. Popote ulipo mtu wa Mungu unaweza ukasimama, tunatambua uwepo wako. Haleluya. Yuko hapo. Yes. Pia kwa siku ya leo tumebahatika kuwa na mlezi wetu, dokta wetu Dr. Lamek.
Unaweza ukasimama mtu wa Mungu. Haleluya. Yes. Na kwa waliotuhudumia hasasa wachungaji wetu, tunaye Pastor Kesh Marehiwa, yeye ametuhudumia katika somo la sadaka. Ametoka kidogo lakini tunamfahamu yeye, anatokea kanda ile ya Kurasini. Na pia tunaye Pastor Christian Kivuyo, yeye anatokea mtaa wa Mbagala, ndiye atakayesimama mara tu baada ya waimbaji. Na kwa kusema hivyo, nawaomba kwaya yetu ya KIT mje mtoe huduma ya uimbaji, na mara tu baada ya kwaya basi Pastor Christian Kivuyo atasimama. Haleluya. Haleluya. Basi karibuni sana kwa ibada ya leo.
Itanifaa nini mimi nikisha wahubiri wengine, kisha mimi mwenyewe niwe kukataliwa na Bwana, kazi yangu ikishatimika chini, hatimaye niwe mshindi. Kazi yangu ikishatimika chini, hatimaye niwe mshindi. Na utesa mwili wangu na kuutumia kwa kazi ya Bwana, nikisha umaliza mwendo, nivikwe taji isiyoharibika. Na utesa mwili wangu na kuutumia kwa kazi ya Bwana, nikisha umaliza mwendo, nivikwe taji isiyoharibika. Itanifaa nini mimi kuwa na karama na uwezo na nisivitumie kwa ajili ya wokovu wa wengine, japokuwa ni mdhaifu Bwana, nitumie upendavyo. Japokuwa ni mdhaifu Bwana, nitumie upendavyo. Na utesa mwili wangu na kuutumia kwa kazi ya Bwana, Nautesa mwili wangu na kutumia kwa kazi ya Bwana, nikisha umaliza mwendo nivikwe taji isiyoharibika.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu. Tumebarikiwa na programu zote, huduma zote. Tumeshukuru, tumesikia, tumetembelewa na wageni na viongozi. Bwana wabariki sana. Nataka tu niwaalike kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu. Asanteni kwaya kwa wimbo mzuri ambao mmeimba. Niwakaribishe tufungue Biblia. Kitabu cha Yoeli. Yoeli sura ya pili fungu la 23, alafu nitaruka kwenda fungu la 28 na 29. Yoeli sura ya pili fungu la 23, alafu nitaruka tutakwenda 28 na 29. Ninayasoma maneno ya Bwana. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Fungu la 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu, vijana TUCASA, vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Bwana ayabariki maneno yake ya uzima kwa jina la Yesu. Amina. Basi tuombe. Mtakatifu Yehova Mungu uliyetukuka sana, tutazame katika mchana wa leo watoto wako hapa Duce. Tumekusanyika na kwa imani tumekuja kwako tukiwa na kiu.
Mioyo yetu ikiwa inatamani kupata faraja, furaha na matumaini kutoka kwako, maana maeneo mbalimbali ya maisha yetu ya kiroho na utumishi wetu vimepungua. Bwana, tumekuja kwako. Ninakualika Yesu unayetupenda kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu, tamalaki na tawala. Utukufu wako, uwezo wako na mamlaka yako na nguvu zako zikatawale mkutano wote huu, ili Mungu wa mbinguni, kila mmoja wetu, mawazo yetu yabaki mahali hapa. Shetani asihamishe mawazo ya mtu yoyote. Na tunakusihi katika neno lako la mchana wa leo, tunaweza tusiyachukue yote, lakini Yesu nakuomba mimi kwanza nipatie sehemu ya maneno haya, ikanisaidie, ikanisogeze hatua moja karibu nawe, ikabadilishe maisha yangu, ikaniandae kwa ajili ya kazi yako. Yesu nakuomba fanya hivyo kwa kila mmoja wetu, naye umpatie kifurushi chake kutoka katika neno lako la mchana wa leo, akapate maneno machache kama sio mengi ya wastani, ambayo Bwana Roho wako atayapiga muhuri ndani yake, yakaguse maisha yake na moyo wake, yakamsogeze karibu nawe, yatubadilishe tabia, yabadilishe tabia, yatuandae kwa ajili ya kazi yako, na kwa rehema zako mwisho wa wakati unavyokuja tuandae kwa ajili ya uzima milele. Twaomba kwa imani kwa jina la Yesu, amen. Somo la mchana wa leo linalenga moja kwa moja kuongea habari ya umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kwenda kujihusisha. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kwenda kujihusisha. Na nitatamani tusafiri kuona tafsiri ya mvua ya vuli ya Roho Mtakatifu na mvua ya masika ya Roho Mtakatifu. Wakati gani Wakristo wanapokea mvua ya vuli ya Roho Mtakatifu na mvua ya masika ya Roho Mtakatifu, makusudi yake katika maisha ya Mkristo. Maji yanaonekana kuwa ni bidhaa au kitu cha muhimu sana, kama sio cha kwanza katika maisha ya viumbe hai. Wataalamu wanasema 70% au 75% ya ulimwengu ni maji, sambamba pia na mwili wa binadamu. Mimi sio daktari, lakini basi tunajua kidogo ya kwamba binadamu anaweza akakosa chakula kwa siku kadhaa akasurvive, lakini maji. Na sisi tuna taarifa ya kawaida, mgonjwa akizidiwa kabisa, akipelekwa hospitali, cha kwanza kinafanyika ni kitu gani? Drip ya maji. Maji na umuhimu wake. Vipindi hivi viwili vya mvua ya Roho Mtakatifu, mvua ya vuli na mvua ya masika ya Roho Mtakatifu, wana wa Israel walielewa vizuri sana. Inachukuliwa katika maisha yao ya kilimo na umuhimu wake. Na uzuri pia Tanzania ni wengi pia ni wakulima, na tunajua huwa tunategemea mvua za aina mbili. Mvua ya vuli ambayo kazi yake baada ya jua kupiga sana, udongo umekuwa mkavu, mkavu kabisa. Mvua ya vuli inaponyesha inaanza kulainisha udongo. Udongo unalainishwa, mkulima anakuwa na uwezo wa kupiga jembe na kuanza kuutifua udongo. Na mvua ya vuli inapofanya kazi hiyo, na pia kazi yake nyingine ni kuanza upandaji. Sasa inabidi kuwa makini kuelewa tofauti ya hizi mvua mbili za Roho Mtakatifu, na ya kwamba hizi mvua ni mapacha na zinategemeana kwa ajili ya kazi ya utume na kujihusisha.
Na ya kwamba ni mpango wa Mungu kila Mkristo apokee mvua zote mbili kwa wakati wake, kukamilishwa maisha yake, lakini pia kukamilishwa kwa ajili ya kazi. Sasa katika nchi ya Palestina kuna vipindi viwili vya mvua ambacho nimeelezea, na katika mvua ya kwanza ambayo nimesema inafanya kazi ya kupanda, na mvua ya mwisho inakomaza mbegu kwa ajili ya mavuno. Kama nilivyosema, umuhimu wa hizo mvua mbili na kulainisha udongo, lakini pia kama fungu ambalo tumelisoma kwenye tafsiri sahihi ya Biblia, mvua hiyo inawakilisha Roho Mtakatifu. Ukiona mafungu ambayo tumesema ya Joel hapo habari ya Roho Mtakatifu. Sasa Roho ya Nabii katika kitabu cha Testimony to Ministers ukurasa 506, Mungu anaelezea vipindi viwili vya hizi mvua na kazi yake, ikiwa ni kielelezo cha vipindi viwili vya umwagaji wa Roho Mtakatifu na kazi yake katika maisha ya muumini. Kama mvua ya awali inavyoonyesha kwa ajili ya kulainisha udongo, kuukatua, kupanda mbegu na kukuza, mvua ya mwisho inakomaza na kuvuna. Hivi ndivyo Bwana anavyoonyesha kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini. Hatua ya kwanza ya mvua ya vuli ya Roho Mtakatifu, lainisha udongo wa moyo wako. Nampokea Roho Mtakatifu aendelee kutusaidia. Na kwa kweli neema ya Mungu, mahusiano ya kila siku na Kristo, maombi, kusoma neno lake vinalainisha maisha ya mapambano na shetani. Moyo unalainishwa kama ambavyo udongo unalainishwa na ile vuli na kutifuliwa. Mungu anatoa madhaifu katika maisha yetu kupitia umwagaji wa mvua ya vuli ya Roho Mtakatifu. Hizi mvua zina majina mbalimbali. Ile mvua ya kwanza ya Roho Mtakatifu inaitwa mvua ya awali, mvua ya kwanza, mvua iliyopita, mvua ya vuli na majina mbalimbali. Lakini pia ile mvua ya pili ya masika ya Roho Mtakatifu inaitwa mvua ijayo, mvua ya mwisho, mvua ya masika, burudiko au ubatizo wa Roho Mtakatifu. Majina mbalimbali yanaweza kutajwa tu hapo. Lakini jinsi gani ambavyo Mungu anazitumia hizo mvua ya vuli na mvua ya masika ya Roho Mtakatifu? Kwanza anazitumia kwa nyakati mbili tofauti kabisa, lakini kwa makusudi mawili tofauti kabisa na kwa matokeo mawili tofauti kabisa. Kwa nyakati tofauti, makusudi tofauti na matokeo tofauti. Tumeona ile mvua ya kwanza inalainisha udongo, inautifua udongo, mbegu inapandwa, inaendelea kukua. Ila mvua ya kwanza haikomazi mavuno. Mvua ya pili inakomaza na kwenda kwenye kuvuna. Sasa uzoefu, sikiza hii kauli vizuri. Uzoefu wako na Yesu Kristo, uzoefu wako wa maisha ya Kikristo na ukuaji wako wa kiroho utaathiriwa na uelewa wako wa hivi vipindi viwili vya Roho Mtakatifu. Nini maana yake? Yaani kama ndani ya kanisa unakaa tu, yani upo upo tu, yani hauna uzoefu wa karibu na Yesu Kristo, hauna uzoefu wa maisha ya Kikristo. Uzoefu wako na Yesu Kristo na uzoefu wako wa maisha ya Kikristo ndio vitaathiri uelewa wako na uelewa wangu wa mvua ya vuli na mvua ya masika ya Roho Mtakatifu. Ni kusema kwamba kama unaishi tu kanisani, yani upo tu, wewe ni Mwadventista wa siku ya saba, Yaani Jumapili mpaka Ijumaa, yani uko kwingine kabisa, you're not interested na mambo ya kanisa na vitu vingine. Yaani upo tu, upo tu. Kuna hatari ya kutokuelewa vizuri mvua ya vuli na ya masika ya Roho Mtakatifu. Hizi mvua zinafanyaje kazi kwa kanisa na kwa kila muumini mmoja mmoja? Ipo sehemu ya hizi mvua kwa muumini mmoja mmoja na kanisa. Ni lazima wapokee mvua zote mbili za umwagaji wa Roho Mtakatifu. Wanapokea nguvu ya awali ya Roho Mtakatifu kabla wanapokea Wakristo hiyo mvua ya vuli ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa kanisa mvua ya awali inawakilisha umwagaji wa kiasi wa Roho Mtakatifu kwa kanisa la mitume. Nakumbuka Petro na mitume, hubiri lao moja lilibatiza watu 3,000. Hubiri lao moja. Na inasema mvua hiyo ya awali ambayo ilianzia kipindi cha kanisa la mitume itaendelea kuonyesha nguvu zake hata nyakati za sasa. Mvua ya masika inawakilisha umwagaji wa Roho Mtakatifu kwa kanisa la masalio. Aha, Pastor Kesha anatuambia habari ya ujumbe wa masalio. Kwa hiyo sasa mvua ya masika inawakilisha umwagaji wa Roho Mtakatifu kwa kanisa la masalio kwa wingi mno katika kipindi cha kufungwa kwa kazi ya Injili katika historia ya ulimwengu. Na moto unasema nitakwenda kujihusisha na utume. Na mvua ya masika inamwagwa kwa wingi kwa kanisa la masalio kufunga historia ya kazi ya utume. Kwa hiyo tutaona mimi na wewe jinsi ambavyo tunaitafuta neema ya Bwana kuona kwamba tumepokea mvua ya vuli ili Bwana tujaze kwa wingi ubatizo wa Roho Mtakatifu, hilo burudiko, ili kila mmoja ndani ya moyo wako, ndani yako usikie unasukumwa kwenda kujihusisha. Maana inamwagwa kwa kanisa la masalio katika kufunga historia ya kazi ya Mungu. Na hapo inatuambia kuitafuta neema ya Mungu, inatuambia kulia sana kwenye maombi, inatuambia kujihusisha sana na mambo ya kanisa, inatukumbusha namna ya kujioji maisha yetu sasa yakoje. Na kwa kweli kwa kila mtu mmoja unajua hali yako ya kiroho ikoje. Inatupatia jukumu la kumlilia sana Kristo ili aweze kutengeneza maisha yetu. Maana umwagaji wa wingi wa Roho Mtakatifu katika mvua masika inawakilisha kila mmoja sasa kwenda kujihusisha inapoelekea kufungwa historia ya kazi ya Mungu. Nyakati tunazoishi ni nyakati za kumlilia Mungu, ni nyakati za kujioji hali yako ya kiroho, hali yangu ya kiroho. Ni rahisi kujua, je, tunayo hiyo a burning desire ndani yetu? Yaani je, tunachomwa mioyo kwenda kuwaambia watu habari njema kila siku? Ni kitu gani ambacho kinatawala zaidi kwenye akili yangu? Ni ujumbe gani ambao unajirudia mara nyingi kuanzia asubuhi mpaka jioni? Nini kipaumbele katika ubongo wangu na ubongo wako katika nyakati za mwisho kabisa za kufungwa historia ya ulimwengu? Mvua ya masika kwa Mkristo binafsi inafanya kazi gani? Inawakilisha umwagaji wa wingi wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo binafsi. Na mwisho wa mvua ya masika, Mkristo anakuwa amekomaa. Kwa hiyo Mkristo ana kazi mbili. Kwanza, yeye anafanya kazi ya kwenda kuwahubiri wengine, anajihusisha. Anapojazwa kwa wingi mvua ya masika ya Roho Mtakatifu, anakwenda kujihusisha. Kumbuka tumesema kazi ya mvua ya masika ni kukomaza mbegu tayari kwa mavuno. Na hivyo hiyo kazi inayo dual purposes, ina kazi mbili. Kwa Mkristo kwanza anajazwa kwenda kupeleka kazi, kupeleka utume kwa nguvu za Mungu, lakini anakomazwa kuandaliwa kuvunwa kwa ajili ya uzima milele. Kwa hiyo kwanza inakupatia msukumo wa Mungu wa kujihusisha, wa kuwa tayari kwenda, Na kuisikia sauti ya Bwana na kwenda kwa nguvu za ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwenda kujihusisha, lakini pia inakukomaza. Kristo anaangalia, Kristo ananiangalia, anasema angalia vijana wangu pale Duce, jinsi ambavyo sasa wanajihusisha, wana program mbalimbali za uinjilisti. Leo wamekwenda kutembelea upande huu, leo wamegawa vijuzuu upande huu, sasa wana madarasa sasa unabii, kesho kutwa wana sabato ya wageni, wana mpango. Anaangalia jinsi mnavyojihusisha, jinsi mnavyokwenda kuwapatia watu habari njema, anavyosukuma. Na mwisho wa wakati Yesu anasema, oh, tayari vijana wangu wamefanya kazi na muda umefika na wao wako tayari kuvunwa. Ujazo wa Roho Mtakatifu katika mvua ya masika pia unatupatia neema ya kushinda dhambi. Unajua hatuwezi kwa wenyewe kushinda dhambi. Tunapewa uwezo Kristo wa kushinda dhambi. Lakini Yesu anatamani akuone unavyoanguka miguuni pake kila wakati. Na unajua kuna kitu ambacho ninakifuatilia. Tunayo changamoto ya kuizoea imani. Tunaona hali ya kawaida. Lakini mimi wanapenda kujifunza hata katika mambo ambayo yanaonekana ni mepesi lakini yana ujumbe mzito juu ya Mungu. Hivi karibuni nimekuwa nikifanya utafiti mkubwa. Mara nyingi nimesikia kila wahubiri makini wakiwa wanahubiri watasisitiza maombi, neno la Mungu, kushuhudia. Maombi, neno la Mungu, kushuhudia, usomaji wa neno la Mungu. Yaani hayo nimekuwa nikiyasikia haswa yakijirudia, nikajiambia mwenyewe kwamba aha, kumbe kwa Mkristo ili aweze kuwa salama na kupata neema ya Kristo na kupewa neema ya kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu, there is no option isipokuwa kujitoa, kuwa marafiki na neno la Mungu, kuwa watu wa maombi, kushuhudia wengine, yani kujifunza neno la Mungu. Yani hakuna option ya mimi kuwa salama na wewe kuwa salama. Hakuna option ya kukufanya uwe kiroho kwa neema ya Kristo na kuishi maisha matakatifu. Hakuna option ya kufanya ukashinda dhambi zinazokusumbua sasa, isipokuwa umekubali kujialign na neno la Mungu kwa kujifunza roho ya unabii, kuwa mtu wa maombi, kujihusisha na mambo ya ibada na mambo ya kanisa kwa ujumla, kuitafuta hiyo neema ya Kristo, kwenda miguuni mpaka kila wakati. Hapo utajazwa mvua ya masika ya Roho Mtakatifu. Kristo atakupatia neema ya kuishi maisha matakatifu. Utajishangaa dhambi ambayo ilikuwa inakusumbua. Unashangaa jambo ambalo lilikuwa linakusumbua kabisa, unaona umepewa neema na sasa umelishinda. Utashangaa, utakuwa shuhuda wa kwanza ukiyaona wewe mwenyewe maisha yako yamebadilika. Utayaona maisha yako yamebadilika, lakini there is no option. Lazima uwe rafiki wa neno la Mungu, maombi, kushuhudia, kujihusisha. Kuna maswali ya kujiuliza katika nyakati za mwisho ambazo tunaishi, nyakati ambazo zinaonekana kuna changamoto kwetu wa Kristo kuhusu habari ya maisha yetu ya kiroho. Kuna maswali kadhaa. Vipi maisha yangu ya kiroho ya kila siku yakoje? Vipi maisha yangu ya ibada? Vipi ibada katika familia yangu? Vipi ibada personal, wewe sasa ambaye bado hujaoa au kuolewa? Vipi ibada zikoje kwako? Hivi ninayo Biblia? Unajua ni kwa bahati mbaya tu huwa tunazoea. Hata mwinjilisti alikuja jana akaongea habari ya Biblia. Unajua Wakristo nyakati za mwisho wanadharau tu. Yaani tunadharau tu. Na ni wimbo tu ambao unasemwa kila wakati. Hata sasa hivi sijui ni wangapi wana Biblia hapa tulipo. Unaona, yani, na kwa kweli yani tunaona tu ni kawaida. Sijui wangapi wana Biblia. Hard copy, not soft copy. Biblia kama nimeishika hapa. Sijui wangapi wanazo. Moja, mbili, kuna wengine wanazo wameziacha wanapokaa, wanakuja kwenye mkutano mtakatifu. Tatu, kuna wengine hawajawahi kununua Biblia.
Ila ana simu iPhone sijui 10 ngapi ya 600,000 700,000. Alafu akikwambia bajeti yake ya vocha kwa mwaka ambayo anaitumia utashangaa. Ila Biblia ya 50,000 hana. Mungu anatukumbusha katika mchana wa leo ili kupokea huo ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa mvua ya masika ya Roho Mtakatifu, kupata neema ni lazima tuwe na urafiki na Yesu. Niliwaambia kwenye kile kipindi, upendo wa kwanza ni kwa Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa hali yako yote na kwa mali zako zote. Na Yesu anasema hiyo ndio amri kuu tena ya kwanza. Ili kumpenda Mungu, kumjua Mungu, habari zake, there is no option, there is no substitute. Niliwaambia. Kwa najiuliza maswala ya kimsingi. Unayo Biblia? Je, unayo miongozo mingine lesoni? Hata sasa hivi Wakristo wa Waadventista Sabato wameshaona kawaida, wala hawana habari ya kununua tena mwongozo wa kujifunza Biblia. Yaani yes, tunapata soft copy, hata mimi napata soft copy ya lesoni, lakini bado na hard copy nanunua. Bado na hard copy nanunua. Je, unayo? Kesha la asubuhi. Vipi ibada katikati ya wiki, Jumatano, Ijumaa, kufungua Sabato? Vipi Sabato? Unaondoka saa ngapi? Je, unaondoka tu baada ya ibada imeisha saa 7 unaondoka? Watu kuna program, kuna mafundisho imani za msingi, pastor anafundisha, kuna imani za msingi, mafundisho mbalimbali yanafundishwa mpaka kufunga Sabato. Unakwenda wapi? Unless kama kuna mgonjwa unaenda kumuona, kutenda matendo mema ni sawa, lakini kama sio, unakwenda nyumbani kufanyaje? Kwenda kuangalia seasons au mpira au kitu gani? Yapo mambo ambayo wapendwa tunayafanya yatatubakiza katika Ukristo wetu wa kawaida, very lightly Christianity. Hivyo yani yupo Mkristo hata ukimuita kuomba maneno yanagongana kabisa, maana hana mazoea, yani hajakuwa na urafiki na Yesu kwenye maombi. Vipi ninaitunza Sabato kikamilifu? Pastor Kesha alisema hapa changamoto ya wanavyuo, sijui ni wangapi, lakini nimegundua kuna wanachuo ambao ni Waadventista wanajaribiwa kufanya mitihani na Sabato, na wengine they are attending lectures siku ya Sabato. Yaani kwa nikwambie, na mimi pia Mungu anisaidie, ikifikia mahali ninafanya kazi na kuvunja Sabato na kwenda chuoni na kazini na mahali pengine na Sabato, mimi nimekuwa Mungu kwa mwenyewe. Yaani ukishafikia mahali hapo ujue kwamba yani wewe unasema hivi, unao uwezo wa kila kitu kwa wewe mwenyewe. Unaweza wewe haufi, wewe hauwezi kuumwa, maana umegusa mahali ambapo sio kwenyewe, mahali ambapo sio sahihi kabisa. Unapoivunja Sabato, unapofanya mitihani na Sabato, unapoingia darasani na Sabato, wewe umekuwa Mungu mwenyewe. Kama ninafanya kazi na siku ya Sabato, nimekuwa Mungu mwenyewe. Katika mazingira hayo tusitegemee kama Mungu atatupatia hilo tunasema burudiko, farijiko, ile furaha na baraka za ubatizo wa nasikia wa Roho Mtakatifu. Vipi mahusiano yako na wanafunzi wenzako na wanachuo? Vipi mahusiano yako? Vipi habari ya kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu? Nimependa Pastor Keshi, ngoja niwape siri rafiki zangu. Mimi napenda kujifunza kwa kila kitu na kwa kila mtu. Ameniongezea kitu. Na mimi nimeshatengeneza somo pale kama hajajua. Nimeshatengeneza mapacha wawili. Yaani tayari nimeshatengeneza ubiri kubwa kabisa kwenye somo lake hapo hapo. Unajua unabarikiwa na kila kitu ambacho mwenzako pia anafanya. Ukipenda kujifunza unajifunza. Maombi na sadaka, jambo zito ambalo nimelisema. Vipi sasa zaka na sadaka? Tena Mungu anakuambia lete zaka na sadaka kamili. Jiulize tu maswali mwenyewe, unamrudishia Mungu? Maana ni vya kwake, unamrudishia Mungu kwa uaminifu? Hizo zaka na sadaka unamrudishia Mungu kwa uaminifu? Maana sio kurudisha, lakini unarudisha kwa uaminifu. Maisha yako na Yesu kwenye ibada ya matoleo kwa ujumla wake ikoje? Je, unajihusisha na matoleo mengine mbalimbali, sadaka mbalimbali? Mnapanga kama TUCASA tuna effort, kuna michango, kuna kununua vitabu, kuna kununua vijizuu, kuna kununua masomo ya nabii, kuna pengine kwenda kwenye kituo fulani cha watu yatima kutoa huduma. Unajihusishaje kwa ujumla na mambo ya kazi ya Mungu? Je, inawezekana kuna mwanatukasa mwenzako ambaye hamuongei hata tunapoongea kwenye ibada sasa hivi, mliwahi kupishana na hamjawahi kusameheana mpaka leo, hamuongei? Jiulize maswali hayo.
Waadventista Sabato wanapaswa kuelewa vipindi viwili vya mvua vya Roho Mtakatifu. Na Mama White alionyeshwa, anasema ni kwa masikitiko kusema kwamba Waadventista Sabato wachache sana wanaofahamu habari ya hizi vipindi viwili vya Roho Mtakatifu. Na tunakumbushwa katika mchana wa leo, inawezekana kwa kuna hatari ya kupotea kwa sisi kwa sababu kadhaa. Kwanza, hatukufahamu hizi nyakati, hatukufahamu makusudi yake na hatukufahamu matokeo yake. Na nasema wakati fulani tumehairisha mambo ya kiroho, tunaacha kujiandaa. Tulipokuwa chuo, kuna changamoto moja na nyinyi pengine mko nayo ambayo inaweza kutufundisha kwenye somo mambo ya kiroho. Lecturer anatoa assignment labda nini, book report au any assignment, na anasema okay, tarehe 15 mwezi wa 7 itakuwa ndo mwisho, due date. Utashangaa kwamba kuna interval ya wiki moja pengine imepewa hiyo kazi au zaidi. Wanachuo wana relax, lakini wanakuja kupata pressure, ile tarehe imeshafika, wengine wanapambana. Si salama sana kusubiri due date ndio upeleke assignment. Katika maisha ya kiroho mara nyingi tumerelax, yani nyakati hizi ambazo bado mlango wa rehema hujafungwa na Kristo akiendelea kutuombea, kwa kweli tumerelax. Some of us we are not interested tena na mambo ya Mungu, yani amekuwa ni utaratibu tu. Mimi nikwambie, Mungu atusaidie. Tusitegemee mambo ambayo Kristo angehitaji tujifunze hatua kwa hatua polepole uje kuyakamilisha kwa siku moja, haiwezekani. Na Mungu anahitaji mahusiano na yeye ya kila siku. Enoko alitembea na Mungu. Yaani Mungu anahitaji kuwa rafiki yako. Awe rafiki yako. Ndio Mungu ambacho anakihitaji. Walawi sura ya 26. Hii fungu limenijia tu hapa. Angalia anachokisema hapa, niwasomee haraka haraka. Kuna kitu kizuri sana hapa. Fungu la 3 alafu fungu la 12. Kuna kitu wanakipenda sana. Kama fungu la 3, Walawi 26 fungu la 3. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya. Sikiliza Mungu anasema, kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya. 12, nami nitakwenda kati yenu. Aha. Kama mkienda nami nitakwenda. Na anasemaje? Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. If you walk with me, I will walk with you. Kama uko tayari kutembea na mimi, na mimi Mungu niko tayari kutembea na wewe. If you want to walk with me, then I will walk with you. Kama uko tayari kutembea na mimi Mungu, nami nitatembea na wewe. Anasema kama mkikubali kwenda, nami nitakwenda pamoja nanyi. Alafu nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mungu anahitaji katika nyakati za mwisho ili tubatizwe na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anatamani tutembee naye. Enoko alitembea na Mungu. Mahusiano hayo Mungu anatamani. Maandalizi gani ambao waliyafanya wanafunzi wa Kristo ili kupokea mvua ya Roho Mtakatifu? Kwanza, waliondoa tofauti zao. Unajua, ndani ya miaka 3.5 Roho Nabii inasema wanafunzi wa Kristo walikuwa na Yesu, lakini walikuwa hawajapokea mvua ya Roho Mtakatifu. Miaka 3.5. Kwa nini? Interest yao walikuwa wanatafuta madaraka. Nani atakuwa wa pili baada ya Yesu? Nani atakuwa hivi na hivi?
Na walikuwa wanapambania vyeo. Tofauti ilikuja katika Matendo sura ya kwanza, wakati Yesu anajiandaa kupaa, akawachukua akaenda nao katika mlima Mizeituni, akawaambia ya kuambia kwanza, akawaambia katika Matendo 1:4, subirini ahadi ya Baba. Na hapo walipomwona Bwana wao akipaa, ndio wakaelewa, okay, kumbe sasa mission ilikuwa ndio hii. Wanapokutana pamoja, cha kwanza walipokuwa kwenye maombi na kuondoa tofauti zao, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Mbili, walinyenyekeza mioyo yao katika toba ya kweli. Rafiki zangu wapendwa, unajua tunajijua. Wewe unajua hata sasa hivi unajua hali yako ya kiroho hapo ulipo, na mimi najua. Jinyenyekeze katika toba ya kweli, nenda kwa Yesu. Mathayo 6:6 nasema, ingia kwenye chumba chako cha sirini, naye aonaye sirini atakujazi. Nenda kamwage moyo wako kwa Bwana, mwambie kwa kweli, Bwana, hili limenishinda, siwezi, nisaidie. Usifiche dhambi, nyenyekeza moyo wako katika toba ya kweli. Toba maana yake ni badiliko kamili la tabia, sio marekebisho ya tabia. Sijui umenielewa? Mabadiliko kamili ya tabia, sio marekebisho ya tabia. Yaani kama ulikuwa unavuta sigara 5, usiseme kwamba sasa nimebadilika navuta sigara 2. Hilo hapo umerekebisha. Toba inapoingia na neema ya Yesu, Yesu anashuhudia na unashuhudia ya kwamba ile dhambi ilikuwa inanisumbua kweli, Bwana wangu anipatia nguvu ya kushinda. Walijinyenyekeza katika toba ya kweli. Katika mchana wa leo, rafiki zangu wapendwa, unajua maisha yako ya kiroho, ninajua maisha yangu ya kiroho. Yesu anakuja hivi karibuni, anahitaji kubatiza na ubatizo wa Roho Mtakatifu ili ukaende kujihusisha, baadaye ukomae, uandaliwe kwa ajili ya uzima milele. Ni wakati wa kujioji maisha yetu ya kiroho, ni wakati wa kuacha kuishi maisha ya zoea, maisha mazoea ya dhambi. Tatu, walimkaribia Bwana wao kila siku. Kila siku. Aha. Na mimi nilikuwa nawauliza kwamba katika 12 hours ya daytime, mara kadhaa tukiwa hapo nawauliza katika masaa 12 ya kila siku, Yesu huwa unampatia muda kiasi gani? Yaani yale masaa 12 unapoyatumia kila siku, Yesu unampatia muda, sisemi masaa mangapi, lakini je, kunayo nafasi undivided attention ambayo ni kwamba unasema kwa kweli muda huu ni wa Yesu peke yake? Je, upo muda huo au walimkaribia Bwana kila siku? Nne, ninapenda nne, walikuwa na mzigo wa dhambi kwa ajili ya ulimwengu, walijihusisha. Walijihusisha. Hatua hizi ziliwafanya kwa rehema za Bwana wakapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na wakaifanya kazi yake. Matamanio yao kanisa la awali yalikuwa ni kufunua tabia ya Kristo kwa watu wengine. Baada ya kubatizwa na Roho Mtakatifu wakatamani, ninaipenda pia hii, wakatamani kufunua tabia ya Kristo kwa watu wengine, wakatamani kuwaambia watu wengine habari njema, wakatamani kujihusisha. Katika mchana wa leo, je, unatamani kujihusisha? Je, unatamani kufunua tabia ya Kristo kwa watu wengine? Na kama hivyo ndivyo, basi kwa neema ya Bwana tunaona hizo ni ishara kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Walitamani kuwaambia watu wengine habari za Kristo, walitamani kujihusisha, walitamani kwenda kujihusisha, walitamani watu wengine wajue habari za Yesu. Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, the passion ndani yao. Na Matendo 17:16 huwa naipenda ninavyosema, matokeo ya mitume kujazwa na Roho Mtakatifu huwa ninapenda sana. Inasema hivi, nina paraphrase, walioupindua ulimwengu juu chini wamekuja kwetu. Bwana asifiwe. Mimi naipenda sana hii statement. Yaani baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu mitume wakaupindua ulimwengu wa kiroho juu chini. Kumbuka wanapoanza pale kanisa lao walikuwa na mapambano na dini ya Kiyahudi. Walikuwa wakubariki. Lakini sasa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Yaani maeneo mengine na miji mingine wanakuwa na hofu. Yaani Wakristo hawa wa kwanza walikuwa wakienda kwenye miji mingine, yaani zile dini nyingine walikuwa wanatetemeka, wasema, oh, jamani sikilizeni, wale ambao wamepindua ulimwengu juu chini wamekuja na kwetu pia. Ni kusema ya kwamba dini yetu sasa itaanza kuwa na mashaka. Ni kusema ya kwamba jamani Wale watu watawachukua wafuasi wetu. Yaani uwezo wa Roho Mtakatifu ulikuwa unashuhudiwa na watu wa dini nyingine. Yaani Wakristo wale wanafunzi wa Yesu walionekana kwamba ni hatarisho kwa dini nyingine, kwa madhehebu mengine, kwa imani nyingine. Walionekana kwamba ni threat. Je, katika mchana wa leo watu wengine wameona wewe ni tishio wa imani yao? Je, wakikuona wanayo hofu ya kwamba utawachukua Wakristo wao? Je, wakikuona wanakuwa na mashaka kwamba waumini wao watachukuliwa? Katika nyakati zao waliupindua ulimwengu juu chini. Je, leo watu wanasemaje juu yangu na juu yako? Je, watu wa madhehebu mengine wakikuona wanaanza kusensi kwamba tayari tunanyang'anywa waumini? Wao waliupindua ulimwengu juu chini. Nguvu na uwezo wa Roho wa Mungu ambaye aliingia ndani yao baada ya kuondoa tofauti zao. Lakini ninapenda nyingine ambayo inasema mitume baada ya kubatizwa na Roho Mtakatifu, mahali pengine walipokwenda watu wakasema, sikilizeni, wale watu wameujaza mji wetu na mafundisho yao. Hii naipenda sana. Wameujaza mji wetu na mafundisho yao. Je, leo tunasikia watu wengine wakisema ya kwamba ili eneo lote lilikuwa ni eneo pengine la dhehebu fulani? Je, yani asilimia kubwa ya watu hapa walikuwa ni watu wa dhehebu fulani, lakini angalia Waadventista Sabato walipoingia hapa wameujaza mji huu na mafundisho yao. Harufu ya eneo hili ambayo ilikuwa na vilabu vingi vya pombe pamebadilika, kwa maana kuna Waadventista Sabato wanakaa hapa. Pengine mahali palikuwa pana uhuni mwingi pamebadilika, maana Waadventista Sabato walikuja hapa, maana hao Waadventista Sabato wamelijaza eneo hili na mafundisho yao. Je, watu nyakati zetu hizi wanashuhudia hivyo kwamba tumeujaza ulimwengu wao na mafundisho yetu? Matokeo ya mitume na kujazwa na Roho Mtakatifu katika mji wa Yerusalemu, nini kilitokea baada ya ushuhudiaji wao? Nasema Yerusalemu kwenye ngome ya dini ya Uyahudi, maelfu wazi wazi walikiri imani yao kwa Kristo. Wale ambao walikuwa wagumu kabisa mwanzo na ambao walikuwa hawamuelewi Kristo na ambao walikuwa wanampinga Kristo na wanafunzi wao, baada ya mitume kujazwa na Roho Mtakatifu, angalia tofauti ya kutokujazwa na kujazwa. Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, Wayahudi wengi wakamiminika, they were flocking into the church. Yaani ninapata picha ni kama walikuwa wanakimbilia imani, wanakwenda. Nguvu ya Roho Mtakatifu katika kujihusisha na kwenda inatupatia changamoto kujihoji mimi na wewe katika wito wa makambi ya mwaka huu, nitakwenda kujihusisha. Uhusiano wa Roho Mtakatifu na kujihusisha na kile ambacho mitume walijihusisha baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu na matunda ambayo yalitokea. Tunaweza tukatafuta mfanano hapa wa kuona wao walipojazwa na Roho Mtakatifu nini walichokifanya, na sisi tumejazwa na Roho Mtakatifu sasa tunafanya nini katika hali ya utume. Kanisa lilishuhudia watu wakimiminika kanisani kutokea maeneo mbalimbali, wakimiminika. Kimiminika unamwaga maji. Kwa hiyo hawakuwa wanakuja wachache wachache, watu walimiminika. Matokeo ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nimesikiliza ule wimbo wetu wa mkutano, nikaona kama beti la mwisho la ule wimbo ni beti la rehema. David, njoo na wenzako muimbe lile beti la 4, kila mtu atafakari. Yaani nimependa lile beti, maana yake ni kwamba kama tumekuwa tukizembea kwamba tulikuwa tufanye kazi ya Yesu. Yaani katika mchana wa leo Yesu nimependa ni Yesu hatuhukumu kwa kuwa tulijisahau kufanya kazi yake, ila Yesu anatupatia rehema ili tukafanye kazi yake. Katika mchana wa leo Bwana ananipatia rehema. Bwana anakupatia rehema, rehema ya kwenda kujihusisha. Bwana anatuhitaji tunyenyekezwe, tubatizwe na Roho Mtakatifu, ili yale ambayo yalifanywa na kanisa la awali la mitume, Bwana angetamani kuona tukifanya mara nyingi zaidi ya wakati ule. Tunazihitaji rehema zake. Beti la 4 la wimbo huu nimelisikiza vizuri, ni beti la rehema, na Mungu anatupatia rehema. Tunaomba imbeni wimbo hilo beti la 4 tu.
Roho za tuimbe. Roho Tuzikifa Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Si unaona vile Biblia inavyosema roho za watu zikifa, Yesu yaani haja kuhukumu bado. Sasa anasema uwe tayari sasa, kwa sababu nipo Bwana nitume. Nini maana yake? Nina tafsiri na maana yangu kwamba inawezekana nimezembea mahali fulani kujihusisha, nimezembea. Ninajua wewe unajua kwa namna gani umejihusisha au unajihusisha na kazi ya Mungu katika mapana yake, katika muktadha wa ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao tumeuongea. Wewe unajua na mimi najua. Kwa Yesu anatoa wito kwetu kwa neema yake, tuitikie wito wake, nipo Bwana nitume. Wangapi pamoja nami wanasema kwa kweli Yesu, ninaomba unisaidie, ninakuja kwako unisaidie, ninatafuta rehema zako, nimeyagundua maisha yangu. Unajua huu ni wito, hili ni neno la mtu mmoja mmoja, kwamba umejichunguza mwenyewe maisha yako na mahusiano yako na Kristo, kwa namna gani unaishi maisha matakatifu, au kwa namna gani pengine umezembea, ukajikuta umeogelea, umeingia, umekuja chuoni hapo ukajikuta umechanganyikiwa kabisa, ukaishi maisha tofauti kabisa na wito wako. Na wewe unajua maisha ambayo unaishi, unajua. Na inawezekana Mungu ameongea na wewe kwa maneno yake haya, na kwa kweli kabisa ndani yako mwenyewe unatamani Bwana akusaidie. Kama hilo ndilo tamanio lako, simama tuombe. Yusuf.
Basi daktari, karibu utuombee.
Tufumbe macho tupate kuomba. Yehova Mungu ishiye milele, asante sana kwa mchana wa leo. Asante sana kwa maana umeruhusu mtumishi wako alete maneno kutoka kwako, jina lako lipewe sifa Bwana. Tazama, ametufundisha kwamba nyakati zimeenda sana, lakini Roho wako anamwagwa kwa ajili yetu. Ni wakati wetu sisi kumpokea na kwenda kujihusisha kufanya kazi yako Bwana. Lakini kwa namna moja au nyingine tumeshindwa kwenda sawasawa na mapenzi yako. Mchana wa leo neno lako limetualika kwamba tuwe tayari, tuenende tukajihusishe, kwa maana Roho yako Mtakatifu yuko pamoja nasi. Mchana wa leo Bwana, kila mmoja amekiri na kila mmoja amekupokea. Roho yako Mtakatifu ruhusu atende kazi katika mioyo yetu. Kila mmoja ajihusishe kwa ajili ya kuitangaza neno lako, ili Bwana urudi sote kwa pamoja tuweze kuingia katika makao ya amani. Bwana, mbariki mtumishi wako anapoendelea kuwapatia neno vijana hawa, ili neno lako liendelee kufunuliwa kwa ajili yao, lakini Bwana naye mkumbuke kwa ajili ya makao ya amani. Vipindi vinavyoendelea mchana wa leo tunaviweka mikononi mwako, viendelee kutubariki, viendelee kutukumbusha.
Kwa ajili ya kutenda kazi yako. Ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Tumbariki mchungaji. Jamani, mbona mnaitikia kwa kinyonge hivi? Haya, tunarudia. Tumbariki mchungaji. Amina. Asante sana Pastor kwa neno la uzima. Naamini sote tumebarikiwa. Basi kwa siku ya leo tutaishia hapa kwa vipindi vyetu vya mchana, na tutaenda kwa mapumziko mafupi kama kawaida kwa ajili ya kupata maji. Hivyo ninavyokuwa nazungumza hapa, na waomba Tucasa Duce kwaya wakati wakiwa wanaimba, basi kama ilivyo ada na utaratibu wetu, wahudumu wataondoka, na baada ya wimbo hivyo uongozi wa kambi utatoa maelekezo ya namna ya kupata maji. Karibuni sana kwaya.
Sauti ya Yesu sikika, njoni mpumzike. Liyechoka laza kichwa kifuani pangu. Nikaja kwa Yesu nilivyo mdhambi mwenye huzuni, akanipa pumziko, amenifurahisha. Sauti ya Yesu sikika, tazama natoa maji ya uzima bure kwa wahitaji. Nikaja kwa Yesu na kunywa mtoni mwa uzima, kiukata roho huishwa na ishi ndani yake.
Nikaja kwa Yesu na kunywa mtoni mwa uzima, kiukata roho ishwa na ishi ndani yake. Sauti ya Yesu sikika, minuru duniani, nitazame taangaza maishani mwako. Tazama Mwokozi kaona mwanga wa maisha, ndani yake tatembea hata mwisho wa